Mheshimiwa Gavana, kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Ndugu Yusuf Juma Mwenda, na management nzima ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa dhati wewe mwenyewe pamoja na watumishi wote wa BoT kwa mashirikiano ambayo mmekuwa mkitupatia na hivyo kutuletea wepesi katika utendaji wetu na utekelezaji wa majukumu yetu ambayo tumekasimiwa kisheria. Mheshimiwa Gavana, katika mwaka wa fedha 24/25 TRA imekasimiwa jukumu la kukusanya lengo la takriban trilioni 31.05 likiwa ni lengo ghafi, na hadi kufikia mwezi Novemba tumeweza kukusanya trilioni 12.94 sawa na asilimia 105.1 ya lengo ambalo tulikuwa tumepashwa kulikusanya katika kipindi hicho, ama asilimia 41.67 ya lengo la mwaka mzima. Ni dhahiri kuwa ufikiwaji wa lengo hilo hadi kufikia Juni 2025 unahitaji mashirikiano na walipa kodi pamoja na wadau mbalimbali ambao wanahusika katika mnyororo mzima wa kufanikisha ukusanyaji wa mapato hayo. Sambamba la hili, uwajibikaji wa TRA hauishii katika kukusanya tu, bali kufikisha fedha hizo katika maeneo mbalimbali kama ambavyo imeainishwa katika sheria zinazotuhusu. Katika kutimiza hili, ushiriki wa BoT umejipambanua katika maeneo ya kisera na utendaji wa moja kwa moja, ikiwemo usimamizi wa mabenki, uhamishaji wa fedha, maboresho katika mifumo na maeneo mengineyo mengi tu. Yote haya yana mchango chanya katika kupanua wigo wa kodi wa walipa kodi, kuleta wepesi kwenye ulipaji wa kodi na kuboresha usimamizi wa mapato yanayoratibiwa na TRA. Sambamba na hilo, BoT kama taasisi na yenyewe ni sehemu ya walipa kodi ambao wanachagiza katika kufikisha hilo lengo la trilioni 31.
Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya watumishi wenzangu wa Benki Kuu ya Tanzania kwanza kukushukuru dada Dina na timu yako wote kutoka TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa kutufikishia ujumbe wa Kamishina Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ndugu yetu Yusufu Mwenda ambaye mmekuja kumwakilisha. Kwa hiyo karibuni sana Benki Kuu. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru pia kwa kututhamini na kututambua kama miongoni mwa walipa kodi tusiokuwa wasumbufu tunaotimiza wajibu wetu kwa wakati. Kwa sisi kama Benki Kuu tunatambua umuhimu wa kulipa kodi. Siku zote huwa tunajituma kwa sababu tukishakuwa taasisi ya serikali tunakuwa ni miongoni mwa mawakala wa kukusanya kodi. Tumekuwa tukikusanya kutoka kwa wadau mbalimbali na kuziwasilisha kupitia kwenye mifumo. Kwa hiyo tunatimiza wajibu wetu kama mawakala wa kukusanya kodi, lakini pia tunaendelea kulipa kodi kutokana na makadirio au maeneo ambayo tunawajibika kufanya hivyo. Sisi pia kama Benki Kuu ya Tanzania tuna wajibu sasa wa kusimamia kwenye sekta ya fedha kama regulators wengine. Tumeendelea kufanya kazi vizuri, na kwa sababu sisi tunasimamia upande wa monetary policy na nyie mko upande wa fiscal policy, kwa tumekuwa ni kama partners. Tunashukuru ushirikiano huu umeendelea vizuri, na mimi kwa nafasi yangu kama governor, kwa sababu pia nakuwa ni mjumbe wa bodi ya TRA, nimekuwa siku zote nashiriki na kutoa mawazo kwa kadri ninavyoona kwamba tukifanya hivyo tutaongeza ufanisi na tija ya TRA katika kukusanya mapato ya serikali. Nafahamu serikali ina majukumu mengi na hizi taasisi zimewekwa ili zikishirikiana tuweze kuleta tija zaidi. Kwa hiyo sina budi kuendelea kuwapongeza kwanza kwa jitihada mlizozifanya na kwa kufikia malengo. Nimesema kwa kipindi cha almost miezi 6 mmefikia 105% ya mapato ghafi mliokuwa mmekadiriwa. Lakini ukiangalia kwa kipindi hicho manake imefanya vizuri ikiwa ni sawa na 41% ya lengo la mwaka. Sasa tunafahamu kuna seasonality za mapato na target ya mwezi huu ndio tunatarajia mtavuka lengo. Kama ulivyosema lengo la mwaka huu la trilioni 3.4 point nne sita, ukiangalia ni lengo kubwa. Lakini sisi kwa ushirikiano tulionao tumeshajipanga, sababu kwa majukumu yetu kuna baadhi ya idara ambazo siku zote zinawezesha sasa ukusanyaji wa kodi. Tuna idara kama ya benki, pale kwa director wa banking, yeye siku zote ikishafika kipindi cha ulipaji anahakikisha mambo yako vizuri. Kuna directorate ya mifumo, wale wanawezesha mifumo yote ikae vizuri. Sasa pale kuna kule kwa DIMIS na director wa mifumo ya malipo. Kwa hiyo ni directorate mbili ambazo siku zote zinafanya kazi kwa karibu, sababu yule anasimamia mifumo yenyewe ifanye kazi na huyu anasimamia sasa kama ni fedha ziweze kupita kwenye mifumo hiyo. Kwa hiyo ushirikiano uliopo kati ya Benki Kuu na taasisi yenu ni wa muhimu. Lakini tunafahamu kuna directorate ya usimamizi wa mabenki, ya financial sector supervision. Wao mara zote tumekuwa tunaangalia hata kama kuna extension ya kufanya kazi masaa ya ziada, tukimjulisha yeye ndo anatoa instruction kule kwenye mabenki. Kwa hiyo utaona ushirikiano wetu na nyie, hakuna namna mnavyoweza mkafanya kazi peke yenu, vitu vingi mnatutegemea. Lakini nitumie nafasi hii kuwajulisha tu kwamba sisi huku tumejipanga vizuri na kutoa assurance kwa Tanzania wote. Unapotaka kufanya malipo, kila mmoja hakikisha anatumia mifumo iliyopo. Mifumo yetu iko imara, iko madhubuti na haina changamoto zinazoweza zikakwamisha ukusanyaji wa mapato. Kama mtu ataamua kulipa kwa hundi, mifumo yetu ya touch iko vizuri. Na kama ataamua kulipa kutoka moja kwa moja kwenye benki, kwenye akaunti yake, kama ni malipo makubwa, mifumo yetu ule wa TIS uko vizuri, hauna tatizo. Lakini tumedevelop mfumo mwingine sasa ambao unawezesha mtu hata kutumia fedha, anaweza akatoa kwenye akaunti yake akalipa kwa simu. Kwa hiyo kwa mfumo wetu huu wa TIPS ambao tunaita ni Tanzania Instant Payment System uko vizuri, umetengenezwa na wataalamu wetu wa ndani, na tunashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais aliuzindua ilikuwa mwezi wa 3 pale Arusha, na katika utendaji kazi umepunguza gharama za uhawilishaji wa fedha, lakini umekuwa ni mfumo miongoni mwa mifumo bora mpaka sasa nchini, ambao pia unawezesha watu sasa wanapofanya malipo, ukipata ile control number unaweza ukalipa tu moja kwa moja kupitia kwenye simu yako, hata kama fedha ziko kwenye akaunti ukahamisha, ukaleta, ukalipa. Kwa hiyo nasema haya kwa sababu sasa hivi tuna migrate kwenda kwenye utaratibu wa kulipa kidijitali, na ndiko dunia ilikohamia. Kwa sisi kama Benki Kuu tumejipanga vizuri kuhakikisha mtu yeyote anapotaka kulipa kwa njia yoyote ile, tuna facilitate fedha zinalipwa, zinaingia kwenye akaunti za serikali. Lakini pia tuhakikishie kwamba akaunti zote za serikali ziko salama. Sisi tunasimamia akaunti za serikali na akaunti za mabenki, ndio jukumu letu tuliopewa kisheria. Kwa akaunti zote whether za serikali na za mabenki ziko salama, na kupitia taasisi zetu au idara tulizo nazo zinawezesha kusimamia hata akaunti za watu binafsi zilizoko kule kwenye mabenki. Kwa hiyo wote wenye akaunti whether kwenye commercial banks wajue pia ziko salama.
Na hata wale waliotunza fedha kwenye wallet zao, sisi kupitia kwenye idara yetu ya mifumo ya malipo tuna license na kusimamia wale ambao wanatunza fedha kwenye wallets zao kwenye makampuni mbalimbali ya simu. Kwa hiyo tuwape pia assurance kwamba kule napo pako salama. Lakini kupitia idara yetu ya mifumo ya TEHAMA tumepewa pia jukumu la kusimamia masuala ya cyber security. Kwa hiyo tutoa assurance kwamba mpaka sasa hakuna incidents zozote ambazo zinaleta hatari. Timu yetu iko vizuri, na mimi kama mwenyekiti wa ile timu, hata juzi tulikuwa na kikao, tumeangalia mambo yako vizuri. Tumesikia changamoto kwenye baadhi ya nchi, lakini sisi huku ndani tumejipanga vizuri zaidi. Kuna timu zetu za ndani ambazo kila siku zinapitia kwenye mifumo, wanafanya zile penetration test, wanajiridhisha kwamba mambo yako vizuri. Lakini humo humo wengine tunawatuma, hebu nenda kaangalie tena, tumia ujanja wako, tumia utaalamu wako, kila wakipita wanakuta mambo yako vizuri. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, nitoa assurance kwenu TRA kwamba tayari tumeshafanya utaratibu, tutafanya extension ya masaa ya kulipa kwenye mabenki ambayo mara nyingi huwa tunashirikiana nao vizuri. Tumewapa instruction wata extend muda, watalipa mpaka late hours, lakini for the sake of conveniences mifumo yetu yote iko vizuri ili kurahisisha mtu atakapokuwa anataka kulipa ataomba control number, ikishatoka kwenu ikija kwetu sisi tunawezesha, na tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba malipo yanafanyika bila kuwa na changamoto yoyote. Sisi mifumo yetu iko imara na wataalamu wetu wako kazini 24/7. Sisi hapa huwa tunafanya kazi kwa shift. Unajua wengine huko wakiwa mtaani hawajua, inawezekana wasifahamu kwamba Benki Kuu ana operate 24 hours. Ni kwa sababu kuna watu wetu wa mifumo muda wote wapo. Kama mtu akipata tatizo, ndio maana hata wale hackers huwa wanashindwa. Sababu akitaka kuingilia atakutana na watu wako macho, wako kazini, watamuona, watamshughulikia huko huko. Kwa hiyo nitoe tu assurance kwamba sisi kama Benki Kuu ya Tanzania tunatambua wajibu tulionao wa kusimamia sekta ya fedha, na sekta yetu iko imara na inaendelea kufanya vizuri, inaendelea kuwezesha watu wote wanaotaka kufanya miamala ili kuwezesha shughuli za kiuchumi zitekelezeke, wazifanye vizuri. Na niendelee kuwashukuru TRA kwa namna ambavyo mnaendelea kusimamia eneo hili la ulipaji wa kodi, na nimeona kwenye taarifa hizi ulizozitoa kikompea na mwaka jana, sasa hivi watu wengi pia wana appreciate kwamba mmekuwa ni watoza ushuru lakini marafiki. Nadhani hii spirit inaongeza compliance, na spirit ya huu urafiki inafanya hata baadhi ya watu walikuwa na changamoto wawaone mko approachable, mnaweza mkaongea. Lakini kwa uboreshaji wa mifumo inarahisisha kwamba mtu sasa hivi anaweza akajikadiria yeye mwenyewe akaanza kulipa kodi, na pale ambapo mnaenda kumfanyia labda audit, basi mnaenda katika mazingira ambayo ni ya urafiki. Hilo ni swala ambalo ninakupongeza sana. Na nakumbuka miezi miwili iliyopita tulikuwa na kikao hapa, tulitisha benki zote, tulijadiliana, alikuwepo na kamishina mkuu wa Mamlaka Mapato Tanzania. Tulijadiliana tukasema kama kuna changamoto kwa upande wa mabenki pia wazi raise ili muangalie namna ya kuzifanyia kazi. Nashukuru mmewapa fursa. Hata wiki iliyopita mlikuwa na kikao, ilikuwa ni Ijumaa ya Jumatano ya last week. Nashukuru kikao kilienda vizuri, na mimi niliongea pia na kamishina mkuu ambapo aliahidi kuendelea kuyafanyia kazi yale yaliyokuwa yamejadiliwa.